بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الإسراء والمعراج. Sheikh aliahidi kwamba atazungumzia mambo matatu katika mambo adhim aliyohusishwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La kwanza al-Isra wal Mi'raj, la pili ni umumu risalatihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba yeye ni mtume wa wote, lakini la tatu ni kuwa yeye ndiyo mtume wa mwisho na ndiye aliyehitimisha utume. Kwa hiyo ameanza kuzungumzia suala la kwanza ambalo ni al-Isra wal Mi'raj, na haya yanakuja tukiwa bado tunazungumzia nguzo ya al-imanu birrusul, kuamini mitume wa Allah azza wa jalla. Qala hafidhahu Allah, qala subhanahu wa ta'ala, Allah amesema: subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Ametukuka Allah ambaye alimpeleka mja wake wakati wa usiku kutoka al-Masjidul Haram mpaka al-Masjidul Aqsa, msikiti ambao Allah amebariki pembezoni mwake au pambizoni mwake. Linuriyahu min ayatina, na tumemfungia safari hii ili tumuonyeshe baadhi ya aya zetu na alama za utukufu wetu. Innahu huwa samiul alim au innahu huwa samiul basir, hakika Allah yeye ndiye mwenye kusikia na mwenye kuona. Aya hii inazungumzia safari ya al-Isra, na ndiyo safari ambayo iliungana na safari ya Mi'raj. Kwa hiyo hizi zote mbili zinatajwa pamoja, al-Isra wal Mi'raj, na al-Isra min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, na al-Mi'raj min al-Masjid al-Aqsa ila fawqi sab'i samawat. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية الكريمة. Mwanachuoni Ibn Kathir anasema katika kuifasiri aya hii, na Allah amrahamu, yumajidu ta'ala nafsahu, Allah anaitukuza na kuitakasa nafsi yake, wa yuadhimu sha'nahu, na anaiadhimisha shani yake, liqudratihi ala ma la yaqdiru alayhi ahadun siwa, kwa kutueleza yale yanayothibitisha uwezo wake kwa kuyafanya ambayo hakuna mwingine yoyote anayeweza kuyafanya. Fala ilaha ghairuhu, hakuna mola isipokuwa yeye. Fala ilaha ghairuhu, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye. Wala rabba siwahu, na wala hakuna mola mlezi tofauti naye. Alladhi asra bi'abdihi, yani Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, mola ambaye amempeleka mja wake na mja mwenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lailan e fi janahi al-layli au fi junhi al-layli, ndani ya usiku. Min al-masjid al-haram, safari hiyo ilikuwa inaanzia Masjid al-Haram. Qala huwa masjidu Makkah, na Masjid al-Haram ni ule msikiti wa Makkah. Ila al-Masjid al-Aqsa, mpaka Masjid al-Aqsa, msikiti wa mbali. Wa huwa Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas alladhi biIliya, na ni ule ambao msikiti unajulikana kwa Baitul Maqdis uliopo Iliya, yani Palestine. Ni majina katika majina ya mji ule. Ma'danul Anbiya'i, ni kitovu chimbuko la mitume. Min ladun Ibrahim al-Khalil alayhi salam, kuanzia zama za Ibrahim kipenzi cha Allah. Walihadha, na ndio maana kwa sababu hii, jumiu lahu hunaka kulluhum, wote walikusanywa huko katika almasjid al-Aqsa.
Faammahum fi mahillatihim wa darihim, akawaongoza katika mashukio yao na makazi yao. Yani mitume wingi maskani zao zilikuwa ni katika miji hii, kuanzia Mtume Ibrahim na wale ambao walikuja baada ya hapo, wingi waliishi katika miji hii. Fadalla ala annahu huwa al-imamu al-a'zam war-rais al-muqaddam. Kwa hiyo suala hili la yeye kuwasalisha mitume katika al-Masjid al-Aqsa linaonyesha kwamba yeye ndiyo imamu mkuu na ndiye raisi anayetangulizwa, raisi wa maimamu, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa alayhim ajma'in. Wa qawluhu ta'ala, na anasema maana ya kauli ya Allah, alladhi barakna hawla, Masjid al-Aqsa ambayo tumebariki pambizoni mwake, ai fi zuru'i wa thimar, katika makulima na mimea na matunda. Yani ni ardhi yenye baraka, masha Allah, ina mimea mbalimbali, ina matunda mbalimbali. Linuriyahu ay Muhammadan, ili tumuonyeshe Muhammad, min ayatina al'idham, katika alama zetu kubwa. Na kweli katika safari hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona mambo makubwa kuanzia safari ya chini, lakini vile vile safari ya juu. Katika mambo makubwa Almasjidu Al-Aqsa ni kuwasalisha mitume wa Allah azza wa jalla wale waliomtangulia. Linuriyahu min ayatina, linuriya Muhammadan alayhi salatu wassalam min ayatina al'idham, kama qala ta'ala, kama ambavyo Allah amesema, laqad raa min ayati rabbih al-kubra, hakika Muhammad ameona alama kubwa za Mola wake katika yale ambayo aliyaona katika safari hiyo, na ameona mingi yanayohusiana na pepo, yanayohusiana na moto, na mbingu zote alizokuwa anapita, anawaona malaika wa Allah, anakutana na mitume wa Allah. Laqad raa min ayati rabbih al-kubra, bila shaka Muhammad ameona alama za Mola wake ambazo ni alama kubwa. Innahu huwa as-sami'u al-basir, akihitimisha tafsiri ya aya hii ya kwanza katika suratul Isra, ay as-sami'u liaqwali ibadihi, Allah ndiye mwenye kusikia kauli za waja wake, mu'minihim wa kafirihim, waja wote anasikia kauli zao, walio waumini na wale ambao ni makafiri, musaddiqihim wa mukadhibihim, wale wanaomsadikisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasikia kauli zao, lakini hata wale wanaomkadhibisha. Albasiru bihim, ambaye anawaona, fayuti kullam minhum ma yastahiquhu fi dunya wal akhirah, hivyo basi Allah atampa kila mmoja kati ya hawa waliotajwa ambao anasikia kauli zao na kuona matendo yao, kila mmoja atampa stahiki yake katika hii dunia na kila mmoja atampa stahiki yake yaum aljaza, kesho siku ya malipo. Intaha kalamu Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, ndio mwisho wa kunukuu maneno ya Ibn Kathir. Kwa hiyo shekhe ametunukulia haya maneno ikiwa ni sehemu katika kutafsiri aya hii ambayo ndiyo ufunguzi wa tukio zima hili la safari ya Isra na Mi'raj. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wa bilmunasaba istadalla ba'du ahli alilmi bil aya, baadhi ya wanachuoni wamestadili na aya hii subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam, kwamba fadhila zile zilizotajwa kwa anayesali katika msikiti wa Makka almasjid alharam, kwamba anapata ama ni sawa na kuswali sala 100,000 ukilinganisha na misikiti mingine, na ule msikiti unaitwa almasjidul haram. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wakastadili na aya hii kwamba zile fadhila haziishii tu kwa yule anayeswali ndani ya msikiti, bali zinamuhusu hata yule ambaye ataswali nje ya msikiti madamu yuko kwenye mipaka ya haram. Wakasema kwa sababu safari ya mtume haijaanzia ndani ya msikiti, ilianzia kwenye nyumba ya Ummu Hani, na la shaka nyumba ya Ummu Hani imetengana na msikiti, lakini Allah akasema minal masjidi alharam, pamoja na kuwa safari haikuanzia humo, imeanzia kwenye nyumba alipokuwa amelala, lakini Allah Pamoja na kuwa imeanzia kwenye nyumba akasema min almasjidi alharam, kuonyesha kwamba eneo lote hili labda ni eneo ambalo linaitwa kuwa ni alharam. Wallahu a'lam. Qala wal mi'raju mif'alun min al'uruj, na neno mi'raj liko katika uzani wa mif'al min al'uruji, ambalo neno mi'raj linatokamana na neno al'uruj. Al'uruj maanahu as-su'ud, kupanda, ndio neno al'uruj. Ta'ruju al-mala'ikatu war-ruhu ilayhi fas'ad. Qala wal mi'raj ala wazni mif'al, ni kwenye uzani wa neno mif'al min al-uruj, ambalo neno mi'raj linatokamana na neno al-uruj ay as-su'ud, ay maana yake hilo neno al-mi'raj al-ala allati yu'raju fiha, ni kile kifaa kinachopandiwa kinachotumika ili mtu kupanda, kama vile ngazi. Ay yus'ad, kinachopandiwa, bimaana yu'raj fiha ay yus'ad. Qala wa huwa bimanzilati sullam, na hiyo miraj ni kama vile sullam kwa maana ngazi. Kwa neno miraj maana yake ni ngazi, sawa sawa. Lakin la ya'lamu, huna kataba la ya'lamu, vitabu vyenu pia vimeandikwa hivyo, la ya'lamu. Kwa hiyo makosa yako kwenye hiki kitabu changu. Qala lakin la ya'lamu kayfa huwa illa Allah, lakini hiyo miraj, hiyo ngazi ambayo bwana mtume kaitumia kupandia juu, hakuna anayejua jinsi ilivyokuwa isipokuwa Allah. Kwa neno miraj ni kile kifaa alichokitumia bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupandia kwenda huko mpaka alipofikia kwenda, yani ngazi. Lakini ngazi hii ilikuwaje? Hakuna anayejua isipokuwa Allah azza wa jalla. Qala wa hukmuhu ka hukmi ghairihi min almaghibat, na hukumu ya hii miraj, hiyo ngazi, ni kama hukumu ya vitu vingine vilivyofichika tusivyovitambua. Kwa hiyo tunaamini kwa ukomo ambao tumeelezewa kwa mujibu wa sheria. Nu'minu bihi wala nashtaghil bikayfiyatihi, tunaamini juu ya hiyo miraj, lakini hatujishughulishi kujua jinsi ilivyokuwa, halituhusu, na hata tukijua haina faida. Kwa hiyo shekhe kafanya vizuri hapa, tusije tukaulizana hiyo ngazi ilikuwa ya shaba, ya almasi, ya lulu, ya marjani. La na'lamu an kayfiyatihi, hatujui jinsi ilivyokuwa. Qala walladhi alayhi a'immatu naqli, na kauli ambayo wameshikamana nayo wasomi wataalamu wa dalili, anna al-israa kana marratan wahida, ni kwamba safari hii ya Isra ilikuwa mara moja tu, haijajikariri. Hiyo moja ilikuwa ndiyo ya kwanza na ilikuwa ndiyo ya mwisho. Taban Sheikh atanukuu baadhi ya kauli za wale ambao wanadai kwamba safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa zaidi ya mara moja. Wapo hao, lakini dalili zinakataa kauli hizi. Wapo ambao wamesema bwana mtume alienda kwanza Isra, yani min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, alafu akarudi Makka, alafu ikaandaliwa safari nyingine kutoka Makka ila fawqi sab'i samawat. Kwa hiyo anasema ile ya Mi'raj ilianzia Makka, lakini dalili zinaonyesha kwamba hizi safari zilishikana, al-Isra'u wal Mi'raj, hii safari ya chini na hii safari ya juu, zote zilikuwa kwenye usiku mmoja na zilikuwa pamoja. Lidhalika qala walladhi alayhi a'immatu naqli, na kauli madhubuti walioshikamana nayo wataalamu wa dalili, anna al-israa kana marratan wahida bimakka ba'da al-bi'tha, ni kwamba Isra ilikuwa mara moja tu, na hii ilifanyika wakati mtume yuko Makka baada ya kuwa tayari ni mtume. Wa qabla al-hijra bisana, na hii safari ilifanyika kabla ya hijra kwa mwaka mmoja. Waqila bisanatin wa shahraini, na inasemekana safari hii ilifanyika kabla ya hijra kwa mwaka mmoja na miezi miwili. Dhakarahu Ibnu Abdil Barri, kauli hii ameitaja mwanachuoni Ibnu Abdil Barri, wallahu a'lam. Lakini ashahid fi alhadith ni kwamba al-Isra na Mi'raj ilifanyika mara moja tu katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban hii kauli ameieleza Ibn Abd al-Barr kwamba ni sana kabla al-hijra au sana wa shahraini kabla al-hijra. Maanahu zipo kauli nyingine za wanachuoni ambao wanaeleza tofauti, labda sana sabia, mwaka wa saba min al-bi'tha, na wengine tofauti na hapo. Kwa hiyo fil akhir, mwezi gani mwaka gani ni masala ambayo yana ikhtilaf, na wala sio ishu sana kujua ni ilikuwa mwezi gani. Ishu ni kile ambacho alikuja nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hiya sala. Sasa leo utakuta watu wanajishughulisha kusherehekea safari hii, alafu wanasahau malengo ya safari. Yani watu watakesha misikitini kwa ajili ya kusherehekea usiku wa Isra na Mi'raj, pamoja na hizo ikhtilafu, lakini tujalie hiyo siku aliyoiteua ndiyo siku sahihi. Lakini lengo hasa ndilo ambalo tulitakiwa tulitazame. Lengo ni lipi na madhumuni ya safari ni yapi na ni kitu gani alichopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jambo kubwa ni sala. Lakini hawa ambao wanakusanyana wanasherehekea Isra na Mi'raj, inawezekana wakishatoka msikitini hawatorudi tena mpaka mwakani. Lakini nukta hii nimeitaja kuonyesha kwamba hakuna itifaki ya moja kwa moja juu ya tarehe, siku pamoja na mwaka ambao safari hii ilitokea. Hata kama mwaka utajulikana, mwezi utajulikana, siku itajulikana, si katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuiadhimisha siku hii ama kuisherehekea safari hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali kikubwa tuzingatie yale ambayo alipewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama sehemu katika sheria. Sifatu al-Isra'i wal-Mi'raji al-mustafada min an-nusus. Sasa tuangalie namna ilivyokuwa safari ya Isra na Mi'raj kwa mujibu wa mkusanyiko wa dalili zinazozungumzia masala haya, ilikuwaje mwanzo mpaka mwisho. Qala al-Hafidh Ibn Kathir fi tafsirihi, anasema mwanachuoni Ibn Kathir kwenye tafsiri yake, walhaqu annahu alayhi salam usriya bihi yaqdhatan la manama. Sahihi ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika safari hii alipelekwa akiwa macho, wala haikuwa ndoto ya usingizini. Alisafirishwa safari hii akiwa macho, wala haikuwa ni safari ya usingizini. Safari ya usingizini maana yake ni ndoto, na kama ingekuwa ya usingizini, yani haina mantiki, haina utofauti, kwa sababu hata wewe unaota tena unajiota uko mbali, sehemu ambayo hata ukisafiri kwa ndege huwezi ukaifika hiyo sehemu kwa usiku huo mmoja ambao wewe umeota. Unaweza ukaota uko Dubai, wakati huo ushafika Qatar, ushafika Malaysia, uko Canada. Hii safari ukisafiri siku moja utoboi, lakini kwenye usingizi unafika na unafanya mambo yako na unarudi, hata swala ya alfajiri bado. Sasa kama tutasema safari ya mtume hii ya Isra na Mi'raj ilikuwa ni ya ndoto, yani haina mantiki, haina utofauti, wala hakuna muujiza wa Allah katika safari hiyo, kwa sababu hata sisi inawezekana tunaota safari zenye urefu zaidi kushinda safari hii aliyosafiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine husafiri safari ndefu mpaka wakaota kiyama, yani anaota kabisa kiyama kimeshafika na hisabu inafanyika na anapewa kitabu chake kama ni kwa mkono wa kulia au kwa mkono wa kushoto. Hatimaye anaamka, hata siku ya kiyama haijulikani lini, pamoja na kuwa kiyama kiko karibu. Na hii kiyama watu walianza kuota zamani, miaka na mikaka hiyo iliyopita. Kwa hiyo safari hii ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanat yaqdha, Bwana Mtume alisafirishwa akiwa macho, la manaman, wala hakuwa usingizini kwamba ni safari ya ndoto. Min Makkah ila Baitul Maqdis, kuanzia Makka mpaka Baitul Maqdis, rakiban alburaq, akiwa amepanda mnyama ambaye anaitwa buraku. Na huyu buraku yani hatua zake ni ndefu mno, maddul basar, yani akipiga hatua akamaliza nchi kama sio mji. Na watu wamemchorachora huyu buraku, sijui kakaje kaje, Allahu aalam.
Buraku nabawiyya.
Eh?
Buraku nabawiyya.
Haya, mzee kaeka kiwagizo hapo. Rakiban alburaq, akiwa amepanda buraku, jina la mnyama.
Falamma intaha ila babi almasjid, alipofika kwenye mlango wa msikiti, yani Masjid Iliya, Masjid al-Aqsa, Bait al-Muqaddas, rabata dabbata inda albabi wa dakhalahu, alimfunga yule mnyama kwenye mlango alafu yeye akaingia msikitini. Fasalla fi qiblatihi tahiyat almasjid rak'ataini, akasali kwenye qibla cha msikiti huo huo, kwa sababu ilikuwa tahwidul qibla bado, yani ilikuwa bado watu wanaelekea Baitu al-Maqdis. Kwa hiyo akaswali kwa mazingatio ya qibla cha pale pale. Tahiyat almasjid, yani zile rakaa mbili za kusalimu msikiti, rak'ataini, akaswali rakaa mbili. Qala thumma utiya bil mi'raj, kisha ndio kikaletwa hicho kifaa kinachoitwa al-mi'raj, wa huwa kasullam, na hiyo mi'raj ni kama vile ngazi, dhu darajin yurqa fihi, ngazi ambayo ina tabaka, ina vidato ambavyo mtu anapanda kupitia hivyo vidato. Fasaida fihi ila samai dunya, akapanda kupitia ngazi hiyo mpaka akafika mbingu ya karibu. Hii tunaita mbingu ya dunia, mbingu ya karibu. Thumma ila baqiyati samawati sab'i, alafu akaendelea hivyo mpaka akamaliza mbingu saba zilizosalia. Fatalaqahu min kulli samain muqarrabuha, katika kila mbingu akawa anapokewa na wale malaika wa karibu, yani wale malaika ambao wana ngazi za juu zaidi, kwa sababu huyu ni mheshimiwa. Kwa hiyo akawa anapokelewa na almalaikatu almuqarrabun, ya muqarrabuna ila Allah. Wasallama ala alanbiyai alladhina fi samawati bihasabi manazilihim wa darajatihim, na akawa anasalimiana na wale mitume waliokuwepo mbinguni kwa mujibu wa daraja zao na manazili zao. Kwa hiyo kila mbingu aliyokuwa anapita anakutana na baadhi ya mitume wanasalimiana, na Jibril anamtambulisha, jamani, huyu ni Muhammad wa hakadha. Hatta marra bi Musa alkalimi fi sadisa, mpaka akakutana na Musa huyu mtume aliyezungumza na Allah azza wa jalla katika mbingu ya sita. Wa Ibrahim alkhalili fi sabia, na akakutana na Ibrahim kipenzi cha Allah katika mbingu ya saba. Thumma jawaza manzilatahuma, kisha akavuka pale walipokuwepo Musa na Ibrahim sallallahu alayhi wasallam wa alayhim wa ala sairi al-anbiya. Allah sala na salamu zake ziwafikie mitume hawa pamoja na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hatta intaha ila mustawa, mpaka akafikia katika daraja ambayo yasma'u fihi sarifa al-aqlam, anasikia sauti za kalamu zile zikiandika, yani ai aqlam al-qadar, kalamu ambazo zinaandika qadar kwa maelekezo ya Allah azza wa jalla, akawa anasikia ile sauti. Bima huwa kainun, kalamu ambazo zinaandika yale ambayo Allah amepanga yawe. Waraa sidratal muntaha, na akaona ule mkunazi wa ukomo huko baada ya mbingu ya saba, sidratul muntaha. Tumesema sidratul muntaha hapa ni kama vile mpaka, yatokayo kwa Allah yanachukuliwa pale na Jibril, na yanayokuja na malaika yanaishia pale, wao wenyewe wanaishia hapo, hawavuki zaidi ya hapo. Waghashiyaha min amri llahi ta'ala 'azamatun 'azima min farashin min dhahabin wa alwanin mutaaddida, na ule mkunazi ukagubikwa na amri ya Allah adhim kwa vipepeo vya dhahabu na rangi mbalimbali, yani ukaanza kumeremeta ukapendeza. Waghashiyatha almalaika, na ukaanza kuzungukwa na malaika. Mazingira pale yakawa tofauti sasa. Waraa hunaka Jibril ala suratihi, na huko akamuona kwa mara nyingine Jibril katika sura yake halisi. Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, akamuona Jibril katika uhalisia wake. Walahu 600 janah, akiwa na mabawa 600, mabawa 600. Allahu akbar. Waraa rafrafan akhdara qad sadda al-ufuq, na akaona kama vile utandu wa kijani, paa la kijani.
Sadda al-ufuq, ambalo liliziba anga. Waraa albayt alma'mura, hizi ndo zile walaqad raa min ayati rabbih alkubra au laqad raa min ayati rabbih alkubra, na hizi zimo. Waraa albayt alma'mura, albayt alma'mur si iko mbingu ya saba, na akaona hiyo inayoitwa Baitul Ma'mur. Hii Baitul Ma'mur hii ni nyumba ya ibada kwa malaika wanaingia hapa takriban kila siku 70,000 na huwa hawajirudie. Waleo tofauti na wakesho, wakesho kutwa ni tofauti na wakesho, wa hakadha. Na hii inaonyesha ukubwa wa idadi ya malaika wa Allah. La ya'lamu adadahum illa Allah, hakuna anayetambua uhalisia wa idadi ya malaika isipokuwa Allah. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Waraa albayt alma'mur, akaiona albayt alma'mur. Qala wa Ibrahim alkhalila, na akamuona Ibrahim bani alka'bata alardhiya, huyu aliyejenga Kaaba ya ardhini huku. Yani kama vile hii albayt alma'mur ndio tuseme kama alkaaba ya malaika huko juu. Sisi kwetu huku tuna alkaaba na wao kule wana albayt alma'mur. Kwa hiyo akamuona Ibrahim ambaye ndiye aliyejenga Kaaba hii ya ardhini, musnida dhahrihi ilayhi, akiwa ameegemeza mgongo wake kwenye Baitul Ma'mur. Qala li'annahu alka'batu samawiyya, kwa sababu hii albaitul Ma'mur ndiyo kama vile alkaaba ya mbinguni. Yadkhulu kullu yawmin au kullu yawmin 70,000 min almalaika, kila siku wanaingia malaika 70,000. Thumma yataabaduna fihi thumma la yauduna ilayhi ila yawm alqiyama, wanafanya ibada katika albait alma'mur, wakitoka hawarudi tena mpaka siku ya kiyama. Hii ni kuanzia hii nyumba ilipowekwa na Allah mpaka siku ya kiyama, kila siku wanaingia malaika 70,000 na wakitoka hakuna atakayejirudia. Yaani kila malaika anazamu mara hii mara moja mpaka siku ya kiyama. Sasa tangu hivi vitu vipatikane mpaka leo, kama huu mchakato ni wa kila siku, yani hiyo idadi usiulize. Na pale wanakwenda kufanya ibada, na ibada za malaika sio kwamba ndani ya hii nyumba tu, wao maisha yao yote ni ibada, kama ambavyo hata sisi ibada zetu haziishii kwenye Al-Kaaba tu, bali maisha yetu yote yanatakiwa yawe ni maisha ya ibada. Ndio maana huku tunaswali, tukienda kule pia tunaswali. Kama ni Qur'ani huku tunaisoma, tukiwa kule pia tunaisoma. Kwa hiyo vile vile ibada za malaika hazikomei kwenye Baitul Ma'mur, bali kila walipo wao wanaendelea na ibada. Qala waraa aljannata wan nara, lakini vile vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameuona moto na ameiona pepo. Sasa hii wakaitumia baadhi kwamba dalili pepo na moto viko juu, sababu kaviona alivyoenda Mi'raj. Kwa hiyo si vitakuwa viko juu, lakini wanasema hakuna sehemu maalumu ambayo tunaweza tukasema ndipo pepo ilipo hivi sasa au moto, sababu hata hapa chini pia kaviona. Sawa sawa, hata hapa chini ardhini pia kaviona. Qala waraa aljannata wan nara, akaona pepo na akaona moto vile vile. Ndio pepo ile ile ambayo watu wataingia na ndio moto huo huo ambao waovu wataingia. Qala wa furidha alayhi hunalika as-salawatu 50, na katika safari hii alifaradhishiwa sala 50. Thumma khaffafaha ila 50, kisha Allah akazipunguza mpaka zikawa tano, rahmatan minhu wa lutfan biibadihi au lutfan biibadihi, kwa rehma zake kwa waja wake. Wa fi hadha i'tina'un 'azim bi sharafi as-salati wa 'azamatiha, na jinsi swala zilivyofaradhishwa mpaka kwa safari hii ni kuonyesha nafasi kubwa ya sala. Qala thumma habata ila Bait al-Maqdis, kisha akateremka akarudi Bait al-Maqdis pale alipoanzia safari ya kwenda juu. Wa habata ma'ahu al-anbiya, na mitume wakateremka naye. Fasalla bihim lamma hanat as-salatu, akawasalisha ulipofika wakati wa swala zile alizopewa.
Kwa hiyo kuwaswalisha mitume Baitu al-Maqdis ilikuwa ni baada ya kuteremka, kwa sababu wakati anaenda alipita pale akaswali rak'ataini yeye kama yeye, wakati anateremka ndiyo mitume wakateremka naye akawaswalisha. Qala wa yahtamilu annahu subha min yawmi idhin, na inawezekana ile swala aliyoswalisha ilikuwa ni swala ya asubuhi, Allahu aalam. Wa minan nasi man yaz'umu annahu ammahum fi as-samaa, na wako baadhi ya watu wanaodai kwamba bwana mtume aliwaswalisha mitume wengine mbinguni, sio ardhini. Qala walladhi tadhaharat bihi riwayatu annahu ammahum bi baiti al-maqdis, lakini riwaya zinadhihirisha kwamba alayhi salatu wassalam aliwasalisha hao mitume Bait al-Maqdis. Walakin fi ba'dha annahu kana awwala dukhulihi ilayhi, lakini vile vile hizo dalili zinazoelezea kuwa aliwasalisha Baitul Maqdis, ziko baadhi ya dalili zinasema aliwaswalisha mwanzo wa safari wakati anaenda. Wadhahir annahu ba'da ruju'ihi ilayhi, lakini dalili zilizo wazi zinaonyesha kwamba aliwasalisha wakati wa kurudi. Li'annahu lamma marra bihim fi manazilihim, kwa sababu alipokuwa anawapitia wakati yuko kwenye safari ya Mi'raj, ja'ala yas'alu anhum Jibrila wahidan wahida, akawa anawaulizia wale mitume kwa Jibril. Jibril anampa maelezo, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Wa huwa yukhbiru bihim, na Jibril akawa anamkhabarisha Mtume Muhammad. Qala wa hadha huwa al-laiq, na hii ndio inayoendana kwa sababu ndio anakutana nao kwa mara ya kwanza. Liannahu kana awwalan matluban ila al-janab al-ulwi, kwa sababu lengo lake kubwa la safari kwa mara ya kwanza alikuwa anatakiwa akakutane na Allah. Kwa litimie kwanza lile lengo kubwa, alafu ndio mengine yafuate. Na kama ingekuwa akawaswalisha kabla ya kupanda, ina maana isingekuwa anaulizia huyu ndio mtume nani, alafu Jibrili atoe maelezo, kwa sababu ingekuwa tayari ameshakutana nao kabla ya kukutana nao kwa mara nyingine huko mbinguni. Lakini madamu ilikuwa kila anapokutana nao anauliza na Jibril anamjibu, it means walikuwa hawajakutana kwa mara ya kwanza ili awaswalishe, bali wamekuja kutana kwa mara ya pili baada ya kuwa tayari ameshawajua na lengo kuu la safari limeshakamilika. Na hii swala aliyowaswalisha itakuwa ni swala gani kama kabla ya kuenda ndiyo aliwaswalisha? Kwa dalili zenye nguvu zinaonyesha kwamba ile swala aliyowaswalisha mitume ni baada ya kuteremka. Qala li'annahu kana awwalan matluban ila aljanab alulwi liyufrad alayhi wa ala ummatihi ma yasha'u Allah ta'ala, kwa sababu kwa mara ya kwanza alikuwa anatakiwa huko juu ili Allah amfaradhishie yeye pamoja na umma wake yale aliyotaka kumfaradhishia. Thumma lamma faragha min alladhi urida bihi, sasa baada ya kumalizika ile ambalo alitakiwa kwalo, ijtamaa fihi, alikusanyika ndani ya Baitul Maqdis, huwa wa ikhwanuhu minan nabiyyin, yeye pamoja na nduguze katika manabii. Thumma dhahara sharafuhu wa fadluhu alayhim bitaqdimihi fil imama, hapa ndipo ikadhihiri sharaf na fadhila ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kule kuwatangulia akawa yeye ndiye wao imam. Qala wa dhalika an isharati Jibril alayhi salam fi dhalik, na hii ilitokea kwa maelekezo ya Jibril kwamba Muhammad ndiye ambaye utawasalisha wenzako. Qala thumma kharaja min Baiti al-Maqdis, kisha akatoka Baiti al-Maqdis, farakiba al-Buraq, akampanda yule Buraq aliyemwacha kwa mara ya kwanza. Waada ila Makkata bighalasin, na akarudi Makka pana kile kigiza cha mwisho mwisho. Alghalas ni akhiru dhalam alladhi ikhtalata bidawi as-sabah, ni lile giza la mwisho ambalo limeanza kuchanganyika na kamwangaza. Hii inaitwa ghalas. Kwa hiyo bwana mtume akarudi, ndio pameanza kupambazuka kwa mbali. Yani kama swala walioswali Bait al-Maqdis ni swala ya alfajiri, na amefika Makka bado jua halijachomoza viru, bado kuna kigiza. Inawezekana ikawa ni safari ya dakika 10 kama utakadiria muda mrefu. Na sasa hivi hata watu wakimaliza alfajiri, kale kagizagiza ambako kana mwangaza ndio hako, na baada ya muda mfupi tu yani watu wanaonana kweupe, hata kama jua bado halijatoka. Baada ya muda mfupi kumaliza alfajiri, Tayari mwangaza unakuwa umeshatanda. Kwa hiyo maana yake ni muda mfupi sana aliotumia. Kama itakuwa swala aliyoswalisha huku mitume ilikuwa ni swala ya alfajiri kama alivyotueleza Sheikh kwa kauli za baadhi ya wasomi. Na ndio maana uharaka wa safari hii ambayo kawaida huchukua muda mrefu, yani ya kutoka Makka kwenda Palestine Bait al-Maqdis, kwa usafiri wa zama zile ni safari ya muda mrefu, zaidi ya mwezi au zaidi ya miezi miwili. Sasa hii ilikuwa inawapa wakati mgumu almukadhibuna la, kwamba wewe inawezekanaje ndani ya muda mfupi safari ndefu yote hii uisafiri, na sisi tukisafiri tunachukua muda mrefu, inawezekanaje? Lakini Bwana Mtume akalithibitisha hilo baada ya Allah kumfunulia, akawa anawaelezea kabisa ili kuwathibitishia kwamba kweli nimeenda. Kambia ukitoka hapa unapita sehemu fulani kuna kitu fulani, ndivyo ama sivyo? Unafika sehemu fulani kuna kitu fulani, ndivyo ama sivyo? Unapita Singida pale kuna hoteli mabasi yanaingia, hoteli inaitwa hivi, ipo au haipo? Mbele kidogo kuna beria pale kabla ya mlima wa Sekenke, yaani kitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa anawaelezea vitu ambavyo wale wasafiri wanajua, mbona kweli baada ya Sekenke Sholui pale wanauza sana mafuta ya alizeti, ndio ndio mathalan. Kwa hiyo akawatajia vitu ambavyo wakashindwa kumkataa, lakini ikabaki tu ile inadi, haiwezekani, basi tumesema haiwezekani. Lakini Abu Bakar Siddiq walimfuata kwamba bwana, ujamaa yako kweli katika kali zote alizokuja nazo leo kamaliza, leo kafinika. Kasemaje? Eti usiku mmoja tu amefika Baitul Maqdis, akaenda mbinguni akarudi. Abubakar akasema sadaqa Rasulullah, kabla hajaonana naye. Kama haya maneno kasema ni Muhammad, basi kasema kweli, sababu Muhammad hana kawaida ya kudanganya. Fasumia bi Abi Bakar as-Siddiq. Kwa hiyo tumeona kwa mukhtasari safari jinsi ilivyoanza mpaka vile ambavyo imeishia na Bwana Mtume kurudi katika mji wake wa Makka. Kwa hiyo hata usiku aliotumia sio usiku wote, ni sehemu katika usiku. Qala hal kana al-isra'u bi badanihi wa ruhihi am bi ruhihi faqat? Katika masala muhimu ni haya, pamoja na kuwa tumeyaashiria, lakini Sheikh ametengeneza swali. Je, safari hii ya Isra ilikuwa ni kwa kiwiliwili kilicho na roho au ilikuwa ni kwa roho peke yake? Roho peke yake manake ndoto hii, Lakini kiwiliwili pamoja na roho manake ni safari ambayo alikuwa yuko macho. Kwa hiyo kwa lugha fupi, je, Bwana Mtume alisafirishwa safari hii akiwa macho ama ilikuwa ni safari ya ndotoni? Tayari jibu tunalo, lakini tuangalie zaidi yale ambayo Sheikh ametukusanyia hapa. Qala ikhtalafa an-nas, watu wamekhtalifiana, na watu maana yake wasomi. Wal ulama hum an-nas wa ghayruhum nasnas. Alaysa kadhalika? Qala ikhtalafa an-nas hal kana al-isra'u bi badanihi alayhi salam wa ruhihi am bi ruhihi faqat. Watu wamekhtalifiana kwamba Isra hii ilikuwa ni kwa kiwiliwili chenye roho au kwa roho tu. Ala qaulaini, kwa kauli zote hizi mbili, yani kila kauli ina wake msemaji. Yupo aliyesema ni kwa roho faqat na yuko ambaye kasema ni kwa roho na kiwiliwili. Qala falaktharuna min alulama ala annahu usriya bibadanihi wa ruhihi yaqdhatan la manama. Wanachuoni walio wengi wanaeleza kwamba safari ya Isra alisafirishwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam safari hii kwa kiwiliwili chake na ya roho, yaqdhatan la manama, akiwa yumato wala si usingizini. Yani alikuwa anayaona yote yale ambayo yanatokea, na hii ilikuwa ni mwendo kasi, ndo mnaita nini, standard gauge au ndo kwa hapa Tanzania Bombardier. Wengine wanasema 4G huko. Falaktharuna min alulama ala annahu usriya bibadanihi wa ruhihi yaqdhatan la manama. Wanachuoni walio wengi wanasema safari hii alikwenda kwa kiwiliwili chake Na roho yake, na wala haikuwa safari ya usingizini, kwa maana haikuwa ndoto. Wadalilu ala dhalika qawluhu ta'ala, na dalili juu ya suala hili ni maneno ya Allah, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlah. Sasa aya ndiyo hii hii ambayo wameitumia hao waliosema usingizini, na ndiyo hii hii wameitumia hao waliosema haikuwa ndoto bali ilikuwa safari mubashara. Kwa hiyo kila mtu ana wajhu alistidlal min alaya. Qala fatasbihu, huku kutakaswa kwa Allah, inma yakunu inda al-umuri al-'idham, kunakuwa pale penye mambo makubwa. Subhana alladhi fa'ala kadha. Falau kana manaman, lau ingelikuwa hii safari ni ya usingizini, lam yakun fihi shay'un kabir wa lam yakun musta'dhaman, lau ingelikuwa ya usingizini wala pasingekuwa na jambo kubwa hivyo la kushangaza. Qala walamma badarat kuffaru quraish ila takdhibihi, walama badarat kuffaru quraish ila takdhibihi, na wala makafiri wa Quraish wasingemkadhibisha kama ilikuwa ni ndoto. Ndoto kila mtu anaelewa inawezekana, wasingemkadhibisha. Wala martaddat jama'atun mimman kana qad aslam, na wala lisingelipatikana kundi la watu walioritadi baada ya kuwa tayari ni Waislamu, kwa sababu safari hii ilikuwa ni mtihani. Wako ambao imani zao ziliumba kusema haiwezekani huyu bwana, sasa hapa anatupeleka sipo, tunamkataa. Kwa hiyo yametokea haya makundi ya kumkadhibisha, wengine kurtadi, kwa sababu alielezea kwamba safari hii jamani ni safari ya macho. Kama ingekuwa ni safari ya usingizini, yani wala pasingekuwa na ikhtilafu, watu wangemkubali. Yani hata ingekuwa safari ya usingizini, kwa sababu ru'a al-anbiya'i wahyun, ndoto za mitume ni wahi, yani yale aliyopewa. Kama ingekuwa safari ya usingizini, bado ingekuwa ni sheria na tungekuwa tunakalifishwa kuyatekeleza, lakini pasingekuwa na ule uzito kama tunavyoizungumzia sasa hivi al-Isra wal Mi'raj. Ingekuwa ndoto kama ndoto nyingine labda. Qala wa aidan, lakini vile vile fa inna al-abda, neno al-abd lililotumika ndani ya aya subhana alladhi asra bi'abdihi. Qala fa inna al-abda ibara an majmu'i ar-ruhi wal badan. Mja, mtu anapoitwa mja, maana yake kiwiliwili chake kipo kikiwa na roho yake. Mja wa Allah huyu, muogope Allah ewe mja wa Allah. Lakini vikishaachana roho na kiwiliwili, kuna kuja majina mengine tena, kama ni marehemu, kama ni maiti, kama ni nani. Kwa hiyo Allah akatumia neno al-abd ili kuonyesha kwamba abdi huyu alikuwa ni kiumbe aliyekamilika ruhan wa jasada. Waqad qala ta'ala, na Allah amesema asra bi'abdihi layla. Kwa hiyo ashahid al-abdu wa huwa ibara an majmu'i ruhi wal badani. Wa aidan qala subhana, lakini vile vile Allah amesema wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Hapa ru'ya ni ru'ya ain walaysat ru'ya manamia, wala hatukufanya kile ulichokiona ama kile tulichokuonesha isipokuwa iwe ni fitna kwa watu. Yani yale tuliyokuonyesha katika safari yako ya Isra na Mi'raj, haya vile vile yamekuwa ni fitna kwa baadhi ya watu, kwa sababu wamepatikana wale ambao wameiacha dini, wengine wameendelea kukukadhibisha. Kwa hiyo illa fitnatan linnas, ili ile fitna yenyewe pia ipatikane, ni lazima hii safari iwe safari ya macho, sababu ikiwa ya usingizini itakuwa hakuna mtihani. Ni rahisi kila mmoja kukubali kwamba kama umeota sawa. Wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka, wanaweza kufasiri kwamba hatujaifanya ndoto tuliyokuonyesha, lakini hii si ndoto ya usingizini, ni ndoto ya macho. Sasa sijui kama Kiswahili kuna ndoto ya macho. Kwa hiyo ru'ya ni ile kuona. Qala Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas katika kufasiri aya hii, wa hiya ru'ya ainin uriha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailata usriya bihi, na huku ni kuonyeshwa kwa macho kwa yale ambayo alionyeshwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika usiku wa Isra. Rawahu al-Bukhari.
Wa aidan qala subhana, lakini vile vile Allah amesema. Hizi dalili zote ni kusapoti kauli sahihi ambayo inasema safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa kwa roho na kiwiliwiliche. Na Allah vile vile amesema ma zagha albasaru wama tagha. Ma zagha albasaru wama tagha. Hivi mtu akiota anaona kwa macho au anaona kwa nini? Anaona kwa roho. Macho huwa yamefumba, lakini unaona kitandani pale umelala, lakini kwenye ndoto unaona, sijui kwa macho yapi, na haya macho umeyafumba. Kwa hiyo yale macho ya usingizini huwa sio macho halisi. Lakini Allah hapa akasema mazagha albasaru, halijamili jicho, wama tagha, wala halijapitiliza, halijachupa mipaka kutazama kile ambacho jicho hilo halijaruhusiwa. Alipokuwa huko mazagha albasaru, hii ni adabu aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jicho lake halikumili, mara angalie kulia, kushoto, huku na huku, alikuwa anaangalia kule alikoelekezwa. Wama tagha, wama tajawaza alhadda, katika kuangalia yale ambayo hajaruhusiwa ayaangalie. Kwa hiyo shahiduna albasar, nini? Jicho hili jicho. Mazagha basaruhu sallallahu alaihi wasallam wama tagha. Qala walbasaru min alati dhati la ruh, na jicho ni katika kiungo kinachohusiana na dhati ya kiwiliwili cha mwanadamu, wala hakihusiani na roho. Yani jicho liko kwenye kiwiliwili chako au liko kwenye roho yako? Jicho ni hili hapa tunaliona, na roho hatuioni, lakini jicho tunaliona. Kwa hiyo kama Allah kaeleza mazagha albasari ni jicho ambalo liko kwenye kiwiliwili, sio la usingizini hili. Maana yake alikwenda akiwa kamili na macho yake haya ya kawaida. Qala wa aidan, lakini vile vile fa innahu humila ala alburaq. Tunatambua kwamba Bwana Mtume katika hii safari min Makkata ila Bait al-Maqdis alikuwa juu ya buraku. Wa huwa dabbatun bayda barraqatun laha lam'an, na huyu ni mnyama mweupe anayemeremeta, anametameta, yani barraqa laha lam'an. Lam'an ni kule kumetameta, mng'aro ule. Okay, wa inma yakunu hadha lilbadani la ruh, na kama kapanda mnyama manake sio roho iliyopanda, ni kiwiliwili hicho ndicho kinachopanda. Roho ihitajie mnyama, roho inapaa tu. Lianna la tahtaju fi harakatiha ila markabin tarkabu alayhi, kwa sababu kama ni roho katika kumove hahitaji kipandwa au kipando. Roho inaenda tu, wala hujui inaendaje, lakini inafika inapoenda, unajikuta ushafika. Waqala akharun. Kwa hiyo hizi ni hoja lukuki za wanaothibitisha kuwa safari hii ilikuwa kwa ruh wal badan, na alhamdulillah dalili zao zinakinaisha na zina uzito. Qala waqala akharuna bal usriya bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi ruhi la bijasadihi. Lakini wengine min babi al-amanati al-ilmiya wanaeleza kuwa Isra ilikuwa kwa roho wala si kwa kiwiliwili. Nukila hadha alqawl au naqala hadha alqawl Ibn Ishaq an Aisha wa Muawiyah radhiyallahu anhuma, wa nukila an al-Hasan al-Basri nahwu. Qawli hii ameinukulu Ibn Ishaqa kwamba ni kauli ya Nana Aisha na Muawiya, Allah awawie radhi wote. Lakini vile vile inasemekana Al-Hasan al-Basri naye ana kauli mfano wa hii. Kama ikiwa kauli hii tunaitafsiri vipi? Biruhihi la bijasadihi. Qala walaysa al-muradu bihadha al-qawl anna al-isra' kana manaman bal inna ar-ruha وليس المراد بهذا القول أن الإسراء كان مناما بل إن الروح ذاتها أسري به ففارقت الجسد ثم عادت إليه وهذا من خصائصه. Wanasema wala sio muradi wa kauli hii kwamba Isra ilitokea Bwana Mtume akiwa amelala. Yani watatupa tabu kuelewa. Kama muradi sio hivyo nini? Bal inna ruha dhataha usriya biha, bali roho yenyewe ndiyo iliyopelekwa kwenye safari ya Isra. Sasa roho hatujui ilivyo, inakaje macho, inalalaje. Fafaraqat aljasada, kwa hiyo roho ilitengana na kiwiliwili. Na hiki kiwiliwili kilikuwa macho au kilikuwa kimelala? Thumma adat ilayhi, kisha ile roho ikarudi.
Wa hadha min khasaisihi, na hii ni katika sifa alizohusishwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hakuwa amelala, lakini roho ndio iliyoenda. Mimi sijamuelewa kwa kweli. Fa inna ghayrahu la tanhalu dhat ruhihi as-su'ud al-kamila ila as-samaa illa ba'da al-maut. Sasa tunamsoma. Wanasema asiyekuwa mtume roho yake haiwezi kwenda juu isipokuwa baada ya kufa. Roho zetu zinapotolewa kwenye kiwiliwili, na maana tumekufa. Sasa ndio roho zinaenda juu, kama zinafunguliwa milango au zinafungiwa, lakini mpaka roho inasafiri wewe ushakufa. Ila roho ya mtume ilisafiri akiwa yeye bado hajafa, kwa maana bado ana uhai. Ndicho anachokikusudia, lakini pia hakijafikia malengo. Qala wal muradu bil manami anna ma yarahu an-naimu qad yakunu amthalan madrubatan lil ma'lumi fi surati al-mahsusa. Na muradi wa kule kulala ni kwamba anachokiona aliyelala inaweza ikawa ni mifano tu inayopigwa inayofanana na uhalisia, lakini sio uhalisia. Unaweza ukaota wewe uko kwenye dunia ambayo hujawahi kuifika dunia hiyo. Fayara kaannahu urija bihi ila samai wa dhuhiba bihi ila Makka. Kwa hiyo anaona kama vile amepelekwa mbinguni akapelekwa Makka. Wa ruhuhu lam tas'ad wa lam tadhhab, ile hali roho yake haijapanda wala haijaenda. Wa inma malaku ru'ya daraba lahu almithal, lakini kinachotokea huyo malaika wa ndoto ndiye ambaye amemtengenezea hiyo taswira. Qala wal farqu baina al-amrayn wadih, na tofauti iliyopo baina ya vitu viwili iko wazi. Yani wale wanaosema bwana mtume roho yake ilienda lakini haikuwa usingizini, bali hii ilikuwa ni sifa maalum ya mtume, roho imeenda na kiwiliwili bado kina uhai, tofauti na yale anayoona mwingine katika ndoto. Yani mwingine akiota inawezekana roho yake anayo pale pale, lakini ni taswira tu zile zinakuja, na inawezekana hata roho yake haijafika kule ambako ndoto yake imefika. Wastadalla man qala inna al-israa kana biruhihi la bijasadihi, lakini wamestadili wale waliosema kwamba Israa ilikuwa ni kwa roho si kwa kiwiliwili, lima jaa fi riwayati Sharik ibn Abi Namr an Anas, kwa riwaya ya Sharik inayosema ikisimuliwa na Anas, thumma staiqadhtu, kisha nikaamka. Wakati bwana mtume anasimulia hili tukio, fa idha ana fil hijri, nikajiona niko kwenye hijr pale alipokuwa. Kwa hiyo anasema kisha nikaamka, maana alikuwa amelala, hakuwa macho, si ndio? Waqad ujiba anhu bijawabaini, lakini hii hadithi imejibiwa kwa majibu mawili. Ahaduhuma, la kwanza, anna hadha ma'dudun min ghalatati Shuraik au Sharik, haya yaliyoelezwa hapa inahesabika kwamba ni katika mambo aliyoyachanganya changanya huyu mpokezi. Faqad ghallata al-huffadhu Sharikan fi alfadhi min hadith al-Isra, wale mahafidh wanasema Shariki huyu amechanganya changanya katika hadithi ya Isra katika kuyapokea yale maelezo. Athani, jibu la pili. Kwa jibu la kwanza ni kumtuhumu huyu mpokezi kwamba kuna vitu kakoroga hapa. Jibu la pili, anna al-istiqadha mahmulun ala al-intiqali min halin ila hal, ni kwamba kuamka kulikotajwa maana yake ni kuhama kutoka hali kwenda hali nyingine. Qala Ibn Kathir qala wa hadha al-hamlu ahsan min at-taghlit wallahu a'lam. Na hii tafsiri ya pili ni bora zaidi kuliko kumtuhumu yule mpokezi, na Allah ndiye anayejua zaidi. Ila an qal, mpaka akafikia kusema wa nahnu la nunkiru wuqu'a manamin qabla al-isra tibqa ma waqa ba'da dhalik, na sisi hatupingi kwamba mtume labda alilala kabla ya hiyo safari kuanza, kama vile ambavyo ilitokea baada ya hapo. Fa innahu sallallahu alayhi wa sallam kana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subhi, kwani kwa hakika mtume alikuwa haoni ndoto isipokuwa inakuja asubuhi ikiwa bayana, ikiwa wazi kama mwangaza wa asubuhi. Waqad taqaddama mithlu dhalika fi hadithi badil wahyi, na imetangulia hadithi yenye maelezo kama haya katika kuzungumzia kuanza kwa wahi wa mtume kwamba ulianza na ndoto na alikuwa akiota kitu kinatokea kama vile mwangaza asubuhi safi kama alivyokiota.
Annahu raa mithla ma waqa lahu yaqdhatan manaman qablahu, ni kwamba inawezekana bwana mtume aliona kile kilichomtokea akiwa macho kabla ya hapo akiwa amelala, aliiota labda hiyo safari kabla ya kusafiri mubashara. Liyakuna dhalika min babi al-irhas wat-tawti'a wat-tathbit wal-inas, ili hiyo yawe ni maandalizi na kumliwaza bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpa thabati. Kwa hiyo inawezekana bwana mtume aliiota hiyo safari ya Isra na Miraj kabla ya kuisafiri, angalau kama vile kumliwaza na kumwandaa kwamba kutatokea kitu kama hiki, alafu ikaja ikatokea sasa oji ili ya kwenda biruhihi wa bijasadihi. Kwa hiyo tunapoizungumzia al-Isra wal Miraj hapa si ile iliyootwa kama aliota, bali ni ile ambayo aliisafiri biruhihi wa bijasadihi. Hivyo basi inabaki Isra na Miraj ile biruhi wal jasad kuwa ni moja, na ndio ambayo imezungumziwa ndani ya Qur'an. Suali, hal takarrara al-mi'raj? Tuende haraka haraka kidogo ili tumalize kipengele kabla ya muda wa adhana. Je, safari ya Mi'raj ilijikariri? Qala al-Hafidh Ibn Kathir ba'da an saqa al-hadith al-waridata fi hadha al-mawdu'. Amesema Ibn Kathir baada ya kueleza hadithi kadhaa zinazohusiana na mada hii, qala wa idha hasala al-wuquf ala majmu'i hadhihi al-ahadith sahihiha wa hasaniha wa dha'ifiha, pale ambapo itakuwa tayari tumezikusanya hizi hadithi zinazozungumzia Mi'raj, zile ambazo ni sahihi na zile ambazo ni hasan na hata dhaifu, fahusila madhmun mattafaqat alayhi min isra'i rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min Makkah ila Baitil Maqdis. Kwa hiyo kinachotokea kwa mujibu kwa mkusanyiko wa hadithi zote zinafikiana kwamba safari ya Isra ilikuwa ni kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, wa annahu marratan wahida, na dalili zinafikiana kwamba hii ilikuwa ni mara moja tu. Wa in ikhtalafat ibaratu الرواة في أدائه أو زاد بعضهم فيه أو نقص منه فإن الخطأ جائز على من عدا الأنبياء عليه السلام. Pamoja na kuwa inawezekana zikatokea ikhtilafu katika ibara za hadithi katika mapokezi ya baadhi ya wapokezi, au wengine wakazidisha au wengine wakapunguza. Kukosea ni jambo la kawaida kwa wale wasiokuwa mitume, lakini majmuu al-adilla zinaonyesha kwamba safari hii ilikuwa ni mara moja. Qala wa man ja'ala min an-nasi kulla riwayatin khalafat al-ukhra marratan ala hida fa athbata isra'at muta'addida, na yule ambaye ameziangalia hizi riwaya akaona kwamba kila riwaya inazungumzia safari tofauti, huyu amethibitisha isra nyingi kwamba bwana mtume Isra alikwenda hii safari zaidi ya mara moja. Huyu faqad ab'ada wa aqraba wa haraba ila ghairi mahrabin wa lam yatahassal ala matlabin. Kauli yake ni ya mbali tena ya ajabu, na amekimbilia pasipo kimbilika na hajafikia malengo, yani hajazielewa dalili. Huyu ambaye kasoma hizi riwaya akaona zimetofautiana, eti akadhani kwamba kutofautiana kwa riwaya ni kutofautiana kwa safari. La, safari ni moja hata kama riwaya zitakuwa tofauti. Qala waqad sarraha ba'd al-mutaakhirin bi annahu alayhi salam usriya bihi marratan min Makkah ila Bait al-Maqdis faqat. Na baadhi ya wanachuoni wa zama hizi, wanachuoni waliochelewa hawa almuasirin almutaakhirin, wameeleza wazi kwamba bwana mtume safari ya Isra ilitokea mara moja kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, wa maratan min Makkata ila samai faqat, na kwa mara nyingine kutoka Makka kwenda mbinguni, wa maratan ila Baitul Maqdis wa minhu ila samaa, na mara nyingine kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, Baitul Maqdis mpaka mbinguni. Zimekuwa safari nyingi. Yani huyu aliyekuja na kauli hii akaona kama vile ndio kakusanya hizi dalili. Kivipi? Kwanza kwa mujibu wa riwaya zilivyokuja inaonekana kwamba kwa mara ya kwanza bwana mtume alitoka Makka mpaka Baitul Maqdis akarudi, na mara nyingine alitoka Makka mpaka mbinguni akarudi Makka, na mara nyingine alitoka Makka mpaka Baitul Maqdis, Baitul Maqdis mpaka mbinguni. Safari ngapi hizi? Safari tatu. Wafariha bihadha almaslak, na aliyokuja na kauli hii akafurahi, akaona kwamba akang'oa mzizi wa zile ikhtilafu za riwaya, wa annahu qad dhafira bi shay'in yakhlusu bihi min alishkalat, na kama vile amekuja na namna ya kuepukana na ile mishkila iliyomo katika riwaya. Qala wa hadha ba'idun jiddan, na hii tafsiri iko mbali mno, hajapatia wala chembe.
ولم ينقل أو ولم ينقل هذا أو ولم ينقل هذا عن أحد من السلف. Na hii tafsiri haijaripotiwa kutoka kwa yoyote katika wanachuoni wema waliotangulia. Walau taaddada hadha at-ta'addud la akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bihi ummata. Na leo ingelikuwa safari zimekaa katika mkao huu, Makka Baitul Maqdis, Makka mbinguni, Makka Baitul Maqdis mbinguni, bwana mtume ingeliwahabarisha umma wake. Wala naqalahu an-nasu ala at-ta'addud wat-takrar, lakini wapokezi pia wangeelezea kwamba ilitokea zaidi ya mara moja na ilijikariri. Kwa hiyo tafsiri hii pia mwenyewe kaona ya kijanja, lakini hamna kitu. Qala wazama ba'dhu sufia, majanga haya, na wakadai baadhi ya masufi. Anakishasikia tu masufi, kinachokuja hapo hakina usalama. Anna al-mi'raj waqa lahu sallallahu alayhi wasallam 30 marra. Taireo wamedai baadhi ya masufi kwamba safari ya Mi'raji bwana mtume alisafiri mara 30. Si mchezo. Waqala ba'dhum, lakini masufi wengine pia wakasema 34 marra, mara 34, wahidatu minha bijismihi sharif walbaqi biruhihi. Hizo 34 moja ndio ilikuwa kwa kiwiliwili chake, lakini nyingine zilizobaki kwa roho yake. Hizi dalili pia, hizi kauli hazina mashiko. Waqila, na wengine wakanena, kana al-isra'u marrataini, Isra ilikuwa ni marateni, mara mbili, maratan yaqdha wa maratan manama, mara fulani ilikuwa akiwa macho na mara nyingine akiwa usingizini. Hii ama haya yote ni majaribio ya kuangalia jinsi gani tunataamala na hizi dalili mbalimbali, lakini tayari alishatueleza Ibn Kathir kwamba hizi dalili tunakwenda nazo vipi. Ukizikusanya unakuta kuwa ni safari moja tu, pamoja na ikhtilafu za baadhi ya lafdhi za hadithi, lakini kinachozungumziwa ni kitu kimoja. Qala wa ashabu hadha alqawli kaannahum aradu aljam'a baina hadithi Sharik wa qawlihi thumma istayqadtu wa baina sa'iri riwayat. Na wenye kauli hii kwamba Isra ilikuwa mara mbili, macho na usingizini, ni kama vile walitaka kukusanya baina ya hadithi ya Sharik aliposema thumma istayqadtu na riwaya nyingine. Kwa hiyo thumma istayqadtu wanasema hii ni ile aliyokwenda akiwa amelala, na riwaya nyingine zinazungumzia alikwenda akiwa macho, lakini pia hawa hawajapatia. Wakadhalika minhum man qala, lakini wapo waliosema bal kana marrataini, marratan qabla alwahyi wa marratan ba'dahu. Kweli bwana mtume alisafiri mara mbili, mara ya kwanza kabla ya kupewa utume na mara ya pili baada ya utume. Hii ya kabla ya utume inatuhusu nini sisi? Na alikwenda kupewa kitu gani huko? Maana alikuwa bado hajawa mtume. Wa minhum man qala, na wako waliosema bal thalatha marratin, mara tatu, marratan qabla alwahyi, mara ya kwanza kabla ya kupewa utume, wa marrataini ba'dahu, na mara mbili baada ya kupewa utume. Qala wa kullama ishtabaha alaihim lafdha zadu marratan litawfiq, na kila wanapopata shubha na utata katika lafdhi ya hadithi fulani, basi wanaongeza mara nyingine. Inawezekana kwa lafdhi ya tatu, wakikutana na hadithi kaenda nne, tano. Sasa ndio maana wako waliofika mpaka 34. Qala Ibn al-Qayyim, anasema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, dhalikumul alimul qayyim, ya ajaban lihaulai alladhina za'amu annahu kana mirara, ajabu iliyoje kwa hawa waliodai kwamba eti mtume kasafiri safari hii ya Isra na Miraj mara kadhaa. Kaifa sagha lahum an yadhunnu annahu fi kulli marra yufradu alayhi salawatu 50. Sasa inawezekanaje? Maana yake itakuwa maana yake kila safari alikuwa anaenda anapewa sala 50. Thumma yataraddadu baina rabbi wa baina Musa hatta tasiru 5, kisha anakuwa na mzunguko baina ya Allah na mtumewe Musa mpaka zinafika 5. Maana kama kasafiri mara 30, maana yake kila mara alikuwa anapewa swala 50 na anaomba apunguziwe mpaka zinafika 5. Si utakuwa upuuzi huu? Fayaqulu amdaitu faridati wa khaffaftu an ibadi, Allah anasema nimepitisha faradhi yangu kwamba ni swala 5 na tayari nimewapunguzia waja wangu kutoka 50 mpaka 5. Thumma yuiduha fil marrati thaniya 50 thumma yahuttuha ila 5, kisha safari nyingine tena akapewa 50 akaombe hivyo mpaka ziwe 5, wa hakadha. Yani hili ni jambo ambalo haliingii akilini, kwa sababu wale ambao wamesema safari imejikariri hawajaeleza kwamba safari ya kwanza alipewa 1 2 3, safari ya pili akapewa 1 2 3, Safari ya tatu akapewa 1 2 3. Bali kinachoelezwa ni kile kile kwamba alipewa swala labda. Maana yake kila safari alipewa hiyo swala kwa utaratibu ule ule 50 mpaka 5. Sasa huu unakuwa ni mtezo tena, hakuna ule serious. Ndio maana ukiyapima haya kwa akili iliyo salama hayaingii. وقال ابن كثير وكان بعض الرواة يحذف بعض الخبر للعلم به أو ينساه أو يذكر ما هو الأهم عنده أو يبسط تارة فيسوقه كله وتارة يحذف عن مخاطبه بما هو الأنفع عنده. Bali kilichotokea hapa, na ndiyo siri ya urembo, watu kukhtalifiana wale ambao hawajalielewa hili. Baadhi ya wapokezi walikuwa wanaposimulia labda anaacha baadhi ya kipengele kwa kuwa wale anaoelezea wanakijua mfano, au anaacha kwa kukisahau, au wengine wakati wanaelezea wanataja zile dondoo muhimu ambazo anataka kuzielezea, au mara nyingine anataja kwa upana tukio lote, au mara nyingine anaacha baadhi ya vipengele kwa kutaja vile ambavyo anahisi vitamnufaisha msikilizaji. Ndio maana zile ikhtilafu za lafdhi zinakuja, lakini mwisho wa siku ni kitu kimoja. Sababu inawezekana unaongea na msomi ukataja tu baadhi ya nukta akakuelewa, mwingine anahitajia tukio zima, mwingine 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 mwingine. Kwa hiyo unapokusanya hizi riwaya unakuta mbona kama vitu tofauti tofauti, lakini ni kitu kimoja. Kila riwaya imekuja bimujibil hali wal munasaba, kwa mujibu wa hali na kwa mujibu wa mnasaba fulani. Qala wa man ja'ala kulla riwayata isra'in ala hida kama taqaddama min ba'dihim faqad ab'ada jiddan. Na yule ambaye anaifanya kila riwaya ni kama vile inazungumzia Isra inayojitegemea, kama tulivyoona baadhi yao wakapata Isra kwamba ilifanyika mara kadhaa, faqad ab'ada jiddan, huyu amekwenda mbali mno na usahihi. Wadhālika anna kulla siyaqati fiha as-salam ala al-anbiya, na hii ni kwa sababu lafdhi zote, siyaqi zote kuna maelezo kwamba bwana mtume alikuwa anawasalimia mitume. Wa fi kulli minha yu'arifuhu bihim, na katika kila riwaya ni kwamba Jibrili alikuwa anamuelezea bwana mtume Muhammad na kumtambulisha kwa wale malaika. Sasa kama ilikuwa ni zaidi ya mara moja, ina maana kila akienda amewasahau, sio? Aelezewe kwamba huyu ndio fulani na nyinyi huyu ndio fulani, haingii akilini. Yaani kama vile darsa hapa kila Jumanne tukikutana, jamani mimi naitwa fulani, tunasoma kitabu fulani kinaitwa hivi na hivi. Tunaanza kila tukikutana tunaanza. Kama ukitambulisha kitabu huwa ni darasa ya kwanza, jamani tunasoma kitabu fulani. Kama watu watasahau jina wataulizia huko mbele. Na hii ni darsa ya tauhidi, basi inajulikana. Kwa hiyo ukisema kwamba zilikuwa hizi safari zaidi ya mara moja, manake yaliokuwa yanatokea ni yale yale. Huu ni ukauzu. Qala wa fi kulli yufradu alayhi salawat, na ina maana katika safari zote hizi alikuwa anafaradhishiwa swala. Fakaifa yumkin an yadda'i ta'addud dhalik, sasa inawezekanaje mtu aje na madai kwamba hizi riwaya, kila riwaya inataja haya mambo, kutambulishwa lakini kufaradhishiwa swala. Sasa inawezekanaje riwaya hizi ziwe zinazungumzia safari tofauti tofauti na haya mambo yanajikariri? Haiwezekani. Hadha fi ghayati al-bu'd wal istihala, wallahu a'lam. Hili la kujikariri safari ya Isra na Miraj lina umbali na haliwezekani na ni muhali zohali, wallahu a'lam. Masha Allah, tumemaliza vipengele ambavyo shekhe amevigusa kuhusiana na safari ya Isra na Miraj. Tumeona dalili ya Isra na Miraj kama tulivyoona sifa kwa mukhtasari ya safari hiyo ilianzaje na iliishiaje, lakini tumeona ikhtilafu za wanachuoni kwamba je, ilikuwa kwa kiwiliwili na roho au roho pekee, na tukaona kauli sahihi ni ipi, lakini mwisho ikawa ni jibu la swali, je, safari ya Miraj imejikariri au ilikuwa ni mara moja? Tumeona kauli za wale ambao wamedai kuwa safari hii imejikariri na sababu iliyopelekea hivyo, lakini tumeona kauli za wanachuoni kuwa sahihi, safari hii ilikuwa mara moja tu, na zile ikhtilafu za riwaya ni zinatokea kwa mujibu wa hali ya rawi na wale ambao anasema nao. Anaweza akasahau kitu, anaweza akaondosha kitu, anaweza akaeleza tukio lote kwa ujumla kwa mujibu wa vile ambavyo anaona hali ya wale ambao anawaelezea. Wallahu aalam. Hili ni moja kati ya mambo matatu yale makuu aliyohusishwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hadha wallahu ta'ala A'lam wa ala wa ahkam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.